Abnormal language.
Na ulikuwa peke yake sasa.
Abnormal language. Yeah, of course tunamshukuru Mungu. We're getting the opportunity to have a trip to America. Here we are. This is Bongoland Airport.
Ah, see.
Mwalimu Nyerere J, Mwalimu Eva, yeah. Mwalimu Nyerere International Airports. We are here. All the crew. This is Ima. Ima, how is you, man?
Yep. I'm good, bro.
Are you good?
Yep. And I'm happy.
Excitement?
I am so excited.
So excited.
So excited.
So excited.
Yeah.
Mama mchungaji, how do you feel?
Hey, I feel very cool, nice, happy. Hallelujah.
Hallelujah. Abnormal luggage.
With my abnormal luggage.
Emilian Katubayemo. Sema neno tuone. Are you okay? Today umepiga kepu mzee. Yeah, of course, we are here.
Tulikuwa na maandishi ya habari jamani, nishangae.
Smino, how is you, man? Talk something.
Abnormal again.
Bana, kuna story moja ya abnormal language. So come back kukupa hiyo story ilikuwaje. Yeah, abnormal language. Abnormal language.
Hiyo inaitwa new vocabulary town.
We are all here now.
Kazi mbona tunayo?
We thank the grace of God. Tunashukuru sana neema ya Kristo kwa ajili ya sote kuwepo hapa. Kwa mbali unayemuona yule ni Pastor Jesse. Pastor Jesse, how is you? How do you feel?
Very nice.
Very nice.
Exuberance.
Exuberance. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini hiyo? Usije ukawa umeongea Kihaya, sisi tunajua Kiingereza.
I'm over jubilant.
Okay.
Flabbergasted.
Eti, eh? Ah, God has made it.
Yeah.
Yeah.
All those mizimu
All those
have been.
Nilikuwa nataka azungumze point ya mizimu. Mizimu kweli imeondoka mpaka Emilian anajipiga selfie. Ah, no more mizimu. Ila tunapambana na kitu kimoja cha abnormal language. We are in VIP. VIP interest, by the way. For the grace of God, this is VIP interest. Ukija ukumbi, I mean ukija kwenye terminal ya Mwalimu Nyerere, this is VIP. Tunapita eneo ambalo ni kwa ajili ya pale juu wameandika ni mapumziko ya watu mashuhuri. Yeah, watu mashuhuri. So that is where we pass through. Eneo la watu mashuhuri for God's grace. Here together with my brother anaitwa Jafet Kagenzi. Yeah, together with my brother Jafet Kagenzi. But my pastor, Pastor Jesse. Hili ni eneo la watu mashuhuri.
Sikiliza bwana, hebu nipige na hilo bango.
Watu mashuhuri. Watu mashuhuri. This is our mom, Pastor Happiness.
Yes. Hi, how are you?
Watu mashuhuri.
Yeah. Watu mashuhuri, watu mashuhuri ndio tumepita.
Bango, bango.
Watu mashuhuri. Bango lile pale.
Naonekana kwenye makamera huko shauri yenu.
Watu mashuhuri.
Naonekana kapigeni pale kwenye VIP lounge. Piga picha.
Yeah, of course, as I told you, this is trip to America with my Pastor Happiness. How do you feel?
Hi, thank God.
Ete?
Yeah, God is good.
The dream become true.
Yeah, in His time, all things are perfect.
Ete, eh? Hii ni mara yako ya kwanza?
To US, yes, but I've been to UK and other countries, yeah.
Ah. Ah, okay. Jamani, huyu ni mchungaji Happiness. Excitement ya mshua. How do you feel, man?
Ah, exuberance.
Mhm.
Yeah.
Hiyo misamiati yako sijui unaipatia wapi?
Very
Exuberance. Over what? Over jubi? Over.
Ebana, this is CIP Lounge. CIP Lounge, by the way, to God's grace. Trip to America. Trip to America. Ukumbi wa watu mashuhuri. This is the place for the very important people. Yeah. Oh, culture and something is nice.
Naomba nipige picha. Daddy, kindly take me a photo here.
You can feel all the substances. Wow. It's amazing.
Kindly, kindly, kindly.
CIP Lounge.
Just here.
CIP Lounge, yes, of course.
Hiyo ndio umesema ni mbaya.
Ima, how do you feel?
Mbona inafanya fresh? Good.
Good.
Yep.
Umejisikiaje kupita eneo la watu mashuhuri?
Amazing.
Amazing.
Yeah.
Okay, I like it. Decoration. I like the decoration. I think it's a photo point, such kind of thing. There is Pastor Jesse and his wife. Happiness. They take some photos. It's a testimony, by the way. Shuhuda. Shuhuda. Yeah, this is the restaurant. Yeah, this is the restaurant. Yeah. Wow. Sister, hi. How is you? I'm good, mambo. Salama eh? Jamani, tunakufurahia. Okay. This is Mwalimu Emilian Katubayemo.
Bro, nipigie hapa.
Bro, zungumza kidogo mwanangu. Umejisikiaje kupita kwenye eneo la watu mashuhuri?
Mungu awabariki sana.
La watu mashuhuri.
Ni neema ya Bwana tu.
Eti eh?
Ya tukustahili kabisa.
That's nice. Yeah. Oh. Here we are, tuna sign nafikiri.
Bro, una assignment.
Tuna sign. Yeah. Bro, kweli hapo na assignment mzee wangu. Pastor Jesse is not nothing of picture.
Nipe hapa bro.
Nanga, njoo nipige picha bwana.
Okay.
Kata kwanza hapo nipige picha.
By the way, tumepata nafasi ya VIP lounge na ukifika huko kuna chakula. Kwa hiyo it's time for maakuli. As you can see.
Mama mchungaji ameshanisindikiza ile VIP nyingine ambayo walikuwa wanazungumzia sio rais akija anaenda kule.
Yeah.
Mwambie kinachokuwa kule ni nini.
Unaletewa kijuisi na kiglasi.
Baba samahani, natoka wakati wa kubodi nakuja kuwachukua.
Mungu akubariki sana baba.
Okay.
Mko sehemu salama, usijali.
Asante, nashukuru sana.
I like the picture, the
Sana.
Asante sana. Unaitwa nani?
everything over here. I like it.
Naitwa Mwitiko Daudi Mwaitebele.
It's time for menu.
Mwaitebele. Kyala mlungu.
It's time for menu.
Kiala Mlungi.
Ah,
Karibu sana.
Yeah.
asante, nashukuru.
Ah, nimefurahi kuwaona.
Amen.
So
Karibu.
Asante.
it's time for menu, by the way. Here is Mama Pastor.
Tuende ile lounge nyingine.
Time for menu. Here is Mama Pastor.
Kajuisi tu. Au kahawa. Only that.
Getting time to eat. Getting time to eat. Mother Pastor. Experience the everything. How do you feel the trip, the everything?
Everything is alright.
Right.
Ah, sema hii VIP hii sio kama ile nyingine.
Yeah. Hii ni sio nzuri sana.
Hii ni nzuri sasa hivi, is excellent.
Yaani kule, yani hiyo nyingine ambayo tunasema tunapita na mapresident na nini.
Hii ni excellent. Ngoja nikachukue starters.
Unapewa tu kajuisi au kahawa, only that na kaandazi basi.
Kwa hiyo hii ni
CIP.
Hii, oh my God,
next level.
Hii ni
Oh, that is VIP.
mkali.
This is CIP.
next level.
Yo, yes.
This is commercial important person.
Ah.
Ile ni important persons.
Commercial?
Ile very important person.
Ah. Hii sio tu kwamba watu muhimu, lakini watu muhimu wa kibiashara.
Unaweza ukaihubiri neema alafu ukawa hujatoa.
Ah, hii ni neema kwa kweli. This is not VIP. This is CIP, Commercial Important Person.
Shikamoni, shikamoni.
Yeah, which is different.
Shikamoo mchungaji.
Marhaba dogo, jambo. Za tangu juzi.
Karibuni sana. Nzuri tu, Mungu anasaidia.
Endeleaje?
Safi tu.
Nimefurahi kukuona tena.
This is our brother. This is our brother.
Karibuni sana.
The brother.
Asante sana.
What is that? Mtore.
Maboga supu.
Oh, supu ya maboga. Kiafya inafanyaje hiyo?
Inajenga mwili.
Pastor Jess. Iko ulichoshika ni nini, Pastor?
Mboga ya majani.
Mboga ya majani.
Yaani vegetable soup.
Vegetable soup.
Yes.
Okay. Msumeno? Unajua iko ulichoshika kweli?
Yeah, ninajua mheshimiwa.
Ni nini hiyo?
Vegetable soup.
Vegetable soup. Okay, sisi tuko kwenye buffet, by the way. We got some foods over here. As you can see, some food. Ima. Baba umejaza nyama.
Ah.
Ufanye makosa kwenye nyama ya Sawa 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 kabisa.
No. Even Even a day.
Sawa sawa mzee.
Yeah.
This is of course that's the buffet. The buffet, all the stuffs is the buffet. Hapa ni ukanda wa matunda, eh? This is all about matunda. Then this is juices, this is waters. As you can see, everything is on peak. Na hapa tumeambiwa kila kitu kiko paid. Everything is paid. Kazi yetu ni kula na kunywa. So it's my time, ni wakati wangu na mimi nikae chini nigonge vitu. Kumbuka tunaelekea Marekani na here we are is CIP. This is not VIP, this is CIP, Commercial Important Person. Pastor Jesse anajaribu kuchekicheki vitu hapa, mazaga hayo. Namna hiyo. Mambo yanakuwa yanakaa vizuri. See you soon, Washington DC. This is Charles Mfinanga Gadielson. God bless you. This is CIP. Maeneo ambapo watu mashuhuri ndipo ambapo wanafikia.
Ah, okay. Maeneo mashuhuri.
Maeneo mashuhuri kwa ajili ya watu mashuhuri, CIP.
Okay.
And we are here for God's grace. Kwa neema kubwa sana ya Mungu. Ukikaa huku ni marufuku kukaa bila kula.
Kufanya. Ah.
Kwa hiyo lazima upige vitu. Kwa hiyo niko kwenye harakati za kuhakikisha napiga vitu na vitu vinaeleweka.
Oh yes.
You can see, msogeza hapa kidogo waone hapa. You can see some stuff Santa Baye Koromusa. Baba,
KLM flight PL 5712 Amsterdam.
now we are going for boarding.
We now invite passengers in zone 3.
We're going for boarding.
Passengers in zone 3, please proceed gate C2. Kindly take a moment to locate your zone number on your boarding pass before boarding. We are calling for passengers in zone 3. Please proceed gate C2. All remaining passengers, please remain
Umebadilika mara hii?
Umeona eh?
seated until your zone number is called.
Yes, of course this is
Departure area.
hii ni Terminal 3 sasa, eh?
Yes, terminal 3.
Okay. Terminal 3. Here we are.
Bro.
Sasa hivi ndo tunaenda. Hii ni last check in, tukitoka hapa tunaingia kwenye nani, eh? Kwenye ndege sasa. Ndio eti, eh? Haya bwana. God has been so good. Sometimes ni kama tunaota fulani hivi, lakini that's what happened, man. It's happening. It's happening, it's happening, it's happening. Sorry.
This is a reminder for our business class passengers and Sky Priority.
This is Msungano, our lovely daddy.
Please proceed gate C1.
Pastor, how is you?
Passengers in zone 3, please proceed gate
Mwandishi wa habari mchongo.
That is Emilian Katubayemo.
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
Rejoice Tanzania.
Welcome KLM flight PL 5712 Amsterdam.
Ah, wewe umetuharibia wewe.
We now invite passengers in zone 4.
This is Mother Pastor.
Passengers in zone 4, please proceed gate C2. Kindly take a moment to locate your zone number on your boarding pass before boarding.
Hello. So tuko hapa tunaendelea na boarding na vitu vingine kama hivyo.
Passengers in zone 4, please proceed gate C2.
To God be the glory. To America. As you can see, hivyo ndio hivyo. Tunaenda kwenye boarding ya mwisho ili sasa tuweze kukwea pipa, vijana wanasema. Pastor yes, hii ni over what? Over
Jubilant.
Jubilant.
Yeah.
Tuongezee msamiati mwingine.
It's exuberant.
Hiyo misamiati maana yake nini?
When you are flabbergasted,
Thank you for waiting, ladies and gentlemen. Welcome to Air France KLM flight
Bwana, mpaka KFC ipo huko kumbe. Mpaka KFC ipo bwana.
We are calling for passengers in zone 5.
So tunaenda kwa ajili ya boarding. This is the whole crew.
Passengers in zone 5, please proceed gate C2.
Iko mahali hapa.
Passengers in zone 5, please proceed gate C2.
We're going to America. Bwana, we thank God by the way.
Oh yes.
Mungu amekuwa mwema.
Ja, kijk, ik neem aan dat u de KLM app heeft, of niet?
Yeah, tumeshift nini? Tuko ndani ya ndege tayari all the way to Amsterdam, Together with
Ja, dat kan. Nou, u kunt inderdaad, ja, zeker.
Amsterdam.
Mwalimu Emilian Katubayemo Kaka EV Cosmas Msumeno.
Dus Dat zou ik even doen
9 hours.
9 hours tunatoka hapa TZ mpaka Amsterdam. So tuombee.
Naomba nisaidie charger.
Emilian, ongea kidogo ndugu yangu.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Tunawaombea na tunawapenda.
Hii type C mimi sina.
Amen.
Nee, zeker ook
Amen.
Ya mwalimu ikoje?
als die koffer mee moet, gaat
I gonna fire.
Ah! I prophesy.
I gonna fire the world again.
Ah, tulisahau bwana. This is our time. We are going to fire the world again.
Yes, yeah.
Kwa uamsho wa Roho Mtakatifu. By the power of the Holy Ghost.
Yes.
Holy Spirit. We are going to fire the world again.
Yes.
As now we move from Tanzania to Amsterdam, Amsterdam to Washington DC.
Yeah.
God bless you so much.
By power, by fire.
Power by fire. Oh, how Dar es Salaam look like. Wow, beautiful city. Wow. Inaonekana fulani hivi yani. Ah. Bunju pale, Tegeta ile pale. Bwana, huu ndio muonekano wa Dar es Salaam juu ya ndege. Ah, wonderful looking. Goodbye Dar es Salaam. Welcome Amsterdam. Welcome Washington DC. God bless you so much. Tunawaombea, tunawapenda. Mungu awabariki.